How much I loved my mom. So I've not just lost mom, I have lost a friend, a dear friend to my heart. Now being a firstborn, you get to see a lot of things growing up with your parents. So I've seen my mom through the worst. We've shared pain, we've shared laughter, we've shared dreams. And I don't know. I don't know how, because I never thought for a second that I was to lose mom this soon. So it's going to be hard. It's very hard. My mom, Elfin Kwamboka, I wish all the young ladies that are here had met her. I really wish that way, that every young lady here and young woman, I wish you'd interacted with her. She was a hard-working person. She was a loving person. When this is the legacy of my mom. When you look at Annette and you look at Miriam, I'll say something here that is, I didn't think I'd say it. Both Annette and Miriam, they are not my biological sisters, but they are my sisters. These are young ladies that, despite my mom not having so much, ile kidogo alikuwa nayo, hakupenda kuona mtu akiteseka ama akipitia magumu na asimsaidie. These ladies, these beautiful ladies here that I call my sisters, she took them wakiwa very tiny, and they are my sisters ever since. That is the legacy of my mom. That is who my mom was. She was loving, she was caring. Angeona mtu, hakukuwa, my mom was, hakuwa mtu anajua kugombana na mtu. Ni mtu ungekosea aenda alie na arudi. I'm not saying these things because she was my mom. I'm saying it from a normal perspective of a human being. She was an amazing person. She was a blessed person. And Mungu amlaze mahali pema peponi. Na kila mtu ambaye amekuja hapa, wacha kifo cha mom kikuwe sababu ya wewe kukuwa mtu mzuri. Usikuwe mtu ambaye unapenda vitina, usikuwe mtu ambaye anapenda kugombana, usikuwe mtu ambaye unapenda kutesa watu ama kuona kufurahia watu wakipitia maneno magumu. Kila mmoja wenu ako hapa, kile kidogo uko nacho unaweza saidia mwenzako. Si lazima ukuwe na mingi ndio uweze kusaidia. These are impeccable, my sisters, they are impeccable young ladies. Maria alifanya mtihani grade 9 na alipita. Shows what mom could bear. Ukiniangalia, I'm the work of my mom. My mom struggled a lot since we were small kids. She's done all the jobs you could think of. Mpaka tukuje kufika hapa, she has gradually come up kutoka chini. Nakumbuka, unajua ukikuwa firstborn, you get to remember even the tiniest detail ukiwa mdogo kabisa. Nakumbuka siku ya kwanza tukitoka ushago, nilikuwa kadogo kadogo kabisa. Nakumbuka kazi ya kwanza mama alifanya ni kufua nguo nikiwa kadogo. Amekuwa mama mboga, amekuwa mama fua, amefanya NYS just to see us through. Hakuwa mtu mwenye anapenda kuomba, alikuwa mtu ambaye anapenda kazi ya mikono yake. Kwa hivyo ile kidogo ambayo Mungu amekubariki nayo, weza kuitumia, na mama akilala, wacha iwe funzo kwa watu wengi, watu wengi, watu wengi. Ukitoka hapa, be kind. Be kind, tusaidiane. Si mmeona amelala, hata wewe kesho unalala. Sasa hii kitu unakimbisha sana, unakosana na watu, unagombania watu. Kuna sababu kweli? Kwa sababu unaweza lala wakati wowote. Kwa sababu before mama lale, 3 weeks before, 2 weeks before alale, alikuwa amekuja Nairobi. Alikuwa buheri wa afya kabisa.
Tukiaidiana na yeye kwamba nikipata pesa kitu ya kwanza nafaa ni kumnunulia sha. Kwa hivyo hii kifo si kitu ambacho hata yeye alikitarajia ama pia mimi nilikitarajia. Kwa sababu mvua inakuja, nataka kuwashukuru kila mmoja wenu aliyefika hapa. Lakini most importantly I want to thank the TikTok community. TikTok community. Hii mambo yote mnaona hapa, ile siku ambayo mama alilala, mimi sikuwa na uwezo, lakini nilikuwa najua kile kitu ambacho alikuwa anataka, na nikaambia watu, na watu wakasema kwamba watanishika mkono na watatembea na mimi, na wakafanya hivyo. The East Africa community, Tanzania, Uganda, I know they have stood with me. The global, from all United States, Germany, Australia, like I have seen the hand of God. So nataka kuwashukuru sana kila mmoja wenu, na mkirudi Mungu aweze kurudi na nyinyi, awalinde salama, na msisahau kwamba mkwe watu kind, be kind to one another. Thank you so much for sharing this grief with me and my family, and may God bless you so much.
Asante Nimrod kwa kumulia mama yako, na hakika bila alihitaji mmetenda hivyo. Kwa sababu ya mvua, ningependa kuomba sijui kama watafunguliwa mwili waangalie kidogo, kama pastor alisema Wamasai hawapendi kuangalia, hawa si Wamasai, hawa si Wakisii. Mokoria lyo mubegakio marehemu leo nataka wewe ule pastor wasaba ndo akimaliza mkiweza kuangalia kwa haraka sana kwa sababu ya mvua, tuingie kumlaza mahali pake. Kwa hivyo ningependa ufungue nani timu. Tunaingia tu kwa line hivi tukitoka kuelekea huko. Nani anatufungulia? Nusu nusu nusu. Tunasimama tukipita hivi. Tunapita tu hivi, labda mzee ameanza umbati.
Whoever is willing, let them.
Those are willing, si lazima.
Simama tu mwenye yeyote anahitaji. View the body as is.
Mvua ni kama hii mawingu imekuwa mazito hapa juu. Una hatujui vile inanyesha hapa. Basi tuambie wewe unajua.
Si haijakuja hivyo sana.
Iko. Sema nini sana.
Haya, kuwa huru tafadhali. Kama ungependa kutizama mwili kwa mara ya mwisho, simama tu pita, alafu tunaelekea kule kaburini. Sehemu hiyo si kubwa ambayo inaweza kuturuhusu wote, kwa hivyo tutaomba family members, ndio tutaenda pale nao, wengine tu mtatufuatilia mkiwa hapa nje. Tufanye tu tupite, alafu tunataka tufanye ombi la kumaliza hapa, tuelekee kule ndani. A few of us will be allowed to go and be able to officiate the burial, but others you will not be get the chance to be in there. Mtakubaliana tu kwa sababu ya hali ilivyo. Pita tu, pita tu, hata wakongwe hawa wasaidie. Kama ungependa kutizama mwili baba wakonye na wakulie mubere, alafu tumanye kwenda embure yengo tuwere ina manyunyu lakini zanyesha.
Haya. Okay. Tumalizie, we want to pray, tuende. Tunaomba wanapomalizia, malizia, malizia. Wale watakao tusaidia kubeba, tafadhali mtajipanga hapo. Familia tutangulie ndani, itakuwa vizuri. Okay, we are praying. Thank you, Baba wetu, tunakushukuru sana. Umetuongoza katika ibada ya wafu tangu asubuhi mpaka tumefika masaa ya kuelekea kule kaburini. Tunaomba faraja zako na nguvu ashikilie wapendwa hawa. Ni kipindi cha uoga, kipindi cha hofu, lakini Mungu ambaye una uwezo, grant the serenity to accept that which they cannot change.
Si utanibebea hii live?
Fill them with courage to change the things they can.
Utanibebea tu hii live so that when we position ourselves.
Fill them with wisdom to know the difference. Tuongoze kwa sehemu iliyobaki, tumalize salama. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tusaidie kubeba mwili wale ambao wanaubeba, alafu tufuatane hapa ndani. Itakuwa vizuri. Kwaya kama mnaweza karibia pia ni sawa, ili tuimbe tunaposubiria mwili huu hapa ndani. Haya, mulete mwili sasa, tunawasubiri hapa. Pana mahali pazuri mno. Technical bench unaweza tupa tu muziki wakija hapa ndani. Na imani kuna kwaya wanaambana nao, wapatie nafasi waimbe, wapatie kwaya nafasi waimbe wanapoandamana na mwili kuleta hapa ndani. Familia mje, Nimrod nje mje tu utangulie. Saidiana kabisa, mje mpaka muwekelee mwili juu ya kaburi.
Sai, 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 sai. Excuse.
Songea tu karibu familia.
Sijamulika nyuma.
Si ati mambo na nyuma, yaani nasema umulike tu huko. Bado ni mzuri. Huko karibu.
Acha niende.
Zoom, just zoom. Hapo hakuna story.
Tanzania kama uko karibu uje hapa. Okay. Karibieni, karibieni family. Alafu wale ambao kidogo wanalemewa mnafika karibu. Asante, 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 asante. Tunataka tuombe, tusome neno fupi alafu tuteremshe mwili mpaka ufike chini. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3
Yaani tafuta tu space huko karibu alafu uifunike isinyeshewe.
mstari wa kwanza kuelekea pale chini. Nisome.
Size kidogo kidogo kidogo.
Nasema to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Kwa hivyo kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Kiasi kiasi.
A time to be born and a time to die, a time to plant and a time to pluck up that which is planted, a time to kill and a time to heal, a time to break down and a time to build up, a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance. Ukielekea pale chini kuna wakati wa kuzaliwa na pia kuna wakati wa kufa, wa furaha na kucheka. Kwa hivyo tunaomba mwili huu utateremshwa mpaka kaburini. Baba wetu, wakati huu tunapozusha mwili huu, tunaomba ukatuongoze.
Tutawale, washikilie wapendwa hawa, watie nguvu na matumaini mpaka mwisho, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sasa wenye kutusaidia, teremsha mwili kabisa mpaka chini, alafu mtaondoa vyombo vyenu hapa tunapoendelea. So kwa sababu majini hapa, kama unanipata yule aliye kwenye mitambo unaweza tu kuachilia wimbo.
Iko sawa. Mulika Nimrod hapa chini.
Msaidie muondoe kila kitu hapa. Saidie, saidie. Na tutampa nafasi hapa wasaidie wale ambao wanasaidia. Make sure umesaidia. Asante, asante. Nafikiri kama sauti inanipata ni sawa. Asante, asante. Na familia msongee hapa, kila mmoja asonge hapa. Make sure umepewa mchanga. Familia msonge tu hapa, mchanga jamani. Hizi mbao zote wasaidie na imani, saidia tu, sio bila shida hapa. Wale wa kutusaidia watakuwa karibu. Nataka niseme neno hili alafu tuombe tumalize mchanga. Katika Wakorintho wa kwanza 15 kusoma mstari wa 19, 20, nasema tu kama katika maisha haya tu ya kimwili ndio tunamwaminia Kristo ama tunamwamini Kristo, sisi ni watu wa kuhurumiwa kuliko watu wote katika ulimwengu. Lakini ukisoma chini inasema, lakini sasa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, limbuko la kwanza kwa wote wanaolala katika usingizi. Kwa hivyo sisi waumini, sisi wanaomwamini Kristo, sisi sio watu wa kuhurumiwa. Kama kuna watu wa kuhurumiwa kabisa, ni watu ambao hawajamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana yule tunayemwamini ni mfalme na ni Bwana ambaye alikufa na kufufuka, yuko hai. Na kwa sababu ndani yake basi tunaamini katika kiama na katika ufufuo. Inasema uzima wa milele basi ni huu, amjue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyempeleka. Ni vizuri kumjua Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni muumbaji, mkombozi na mfalme, na Yesu Kristo ambaye amekuja na akafa kwa ajili ya dhambi na makosa yetu yote. Kwa hivyo tuna matumaini beyond the grave. Wapatie mchanga mikononi, wapatie mchanga, kila mmoja ashike mchanga. Tunapitia haya kwa sababu ya kile ambacho tulitendewa na Adam kwa kutumeza, mpatie pia mchanga. Wakati alipoasi, unajua dhambi ni uasi. Kwa hivyo Mungu akamwambia tangu sasa utarudi katika mavumbi na mchanga kwa mchanga. Kwa hivyo kwa imani vile tumeshika mchanga wapatie, tunarudisha mchanga kwa mchanga, udongo kwa udongo mpaka siku ile ya ufufuo. Kwa hivyo Brian Elkin mpaka siku ile Yesu atakaporudi mara ya pili. Mwambie tu kwa heri, kwa heri, kwa heri katika maisha haya. Baba, tunakushukuru maana tumefanya ulivyotuamuru. Tunamrudisha huyu mtumishi wako Elkin mchanga kwa mchanga, udongo kwa udongo, apumzike mpaka siku ya Kiyama. Familia wape amani, wape utulivu, wape kupona roho na mioyo yao, Maana tendo hili ni gumu, lakini Bwana ukiwa nasi tunayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Tunawaombea baraka, tunawaombea amani, tunawaombea ulinzi. Wanapomkumbuka wasimkumbuke kwa ubaya, wasisumbuliwe kwa njia yoyote, lakini maisha yao yasonge na wakafanikiwe kiroho, kiafya, kimapato. Sasa ndugu zetu wanapotusaidia kufunika mwili huu, kawaongoze, kawalinde mpaka mambo yote yaishe salama, utukufu na heshima zikakurudie milele. Kwa imani umetusikia, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo sasa watatusaidia. Kama kuna yeyote ambaye pia angependa kurusha mchanga, rusha tu, sema kwa heri, alafu watafunika. Yeyote na anybody ambaye ako karibu, kama nasikia kitu chochote, alafu wapatie nafasi wafunike mpaka juu. Tutarudi kufanya maombi ya mwisho. Kama kuna maua tutaweka, lakini kama hayapo basi mtatuelekeza. Naendelea. Wasaidie wasonge nyuma pale sasa, ukipeleka ka memory tunaweza kuonyesha hapo kidogo mpaka wamalize. Hapa kunakaa vumbi, so we move. Tusonge, wapatie nafasi ya kusonga mpaka juu kabisa, alafu tunaendelea.
Baki hapo kidogo.
Sasa mwenye mahitaji unaweza endelea kuenda kuangalia wanapoendelea pale.
Baki hapo kidogo. Kama kuja leta mwavuli.
Kuna maua tutaweka pale.
Ingia side hii.
Yeah? Careful. Wangewaletea hata kiti wakae hapa. Hiyo simu inasonga kweli? Yaani ina charge?
For 15.
Is it really charging? Oh.
Haisongi.
Si accept hapo, si accept. No, no, don't accept. Oh, wenye wanataka kupanda, don't accept. Just try to focus so that hao watu ndio waone vizuri. Decline hapo, you focus down there. Shikia kidogo, shikia kidogo hapo. Mwavuli tu. Yeah. Usikifinye hapo.
Ndio
Hata kama kaburi hapa duniani, kunaye ambaye
Ndio kwenye star.
ambaye ndiye Mungu na atakuwa na wewe kila wakati. Usitegemee wanadamu kusema, tegemea Mungu aliye hai ambaye amekupeleka mbali na kukurudisha na atakupeleka mbali na Yesu. Watu wataongea mambo mengi, lakini itaisha na Mungu atabaki kuwa Mungu. Sawa?
Hebu isimamishe kutoka hapa. Nataka hii ishuke kidogo. Utamulika kwa Nimrod huko pole pole, but most focus hapo ndio uonyeshe Nimrod. Sawa.